Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Tuleteeni au Al Ahly tuwaonyeshe. Hiyo ni kauli ya baadhi ya viongozi wa klabu ya Young Africans ambao wamejitanabaisha kwamba waletewe au Al Ahly ili waweze kuwaonyesha. Uongozi wa Yanga umesema kuwa umetumia mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya Al Ahly kuweza kuwasoma wapinzani hao ambao wanakutana katika kundi dada la michuano ya klabu ya mabingwa barani Afrika, ambapo katika kundi hilo basi kuna baadhi ya vilabu ambavyo pia vipo, vilabu kama CR Belouizdad kutoka nchini Algeria, lakini pia timu ya Medeama kutoka nchini Ghana. Klabu ya Yanga imesema imetumia michezo hiyo miwili kuweza kuwasoma wapinzani wao vizuri. Ikumbuke kuwa katika michezo yote miwili ya African Football League ambayo ilikutanisha klabu ya Simba dhidi ya Al Ahly iliisha kwa sare, ambapo nchini Tanzania mchezo huo ulitamatika kwa sare ya bao 2-2, lakini pia pale mjini Cairo mchezo huo ulitamatika kwa sare ya 1-1. Akizungumza na vyombo vya habari, afisa habari wa klabu ya Young Africans Ally Kamwe amesema tumefanikiwa kuwaona wapinzani wetu katika michezo miwili, kikubwa sisi kujipanga kuhakikisha tunapata matokeo mazuri mbele yao. Lakini Ally Kamwe akaendelea na kusema Yanga tumejipanga haswa na tutawashangaza safari hii. Malengo yetu ni makubwa mno. Tumewasoma wapinzani wetu vyema na tuko tayari, hivyo waleteni tuweze kuwaonyesha. Yanga tupo tayari kuwakabili Al Ahly, tunaamini tuna timu nzuri ya kwenda kupambana nao. Kwa sasa tunaelekeza nguvu katika michuano ya ligi kuu NBC Premier League, amesema Ali Shaban Kamwe. Mechi ya kwanza kati ya Yanga dhidi ya Al Ahly inatarajiwa kupigwa Disemba 1 mwaka huu 2023, huku klabu ya Young Africans ikianzia nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku mechi ya mkondo wa pili katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika ikitarajiwa kuweza kupigwa tarehe 24 Machi mwaka huu 2023, na itakuwa ni mechi ambayo itatamatisha kundi hilo. Je, ni klabu ya Young Africans inaweza kuibuka kidedea mbele ya Al Ahly na kuwaonyesha watu kama inavyosema kwamba waletewe ili waweze kuwaonyesha, au ni klabu ya Al Ahly kutoka Misri itaendelea kuonyesha ubabe wake dhidi ya vilabu vya hapa nchini Tanzania? Mimi naitwa Raymond Elias, napatikana katika mitandao yote ya kijamii kama ASAP_Remo, lakini pia PMTV tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kama PMTV Tanzania. Usisahau kusubscribe na kulike katika YouTube channel yetu ambayo pia tunapatikana kama PMTV Tanzania.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.